Tumeshuhudia kila Mtanzania sasa hivi ambako msanii anakuwa anafungua TV station na radio station, tunataka kujua atakuwa na vipindi gani. Ilivyofunguliwa Wasafi FM, tukasubiria Wasafi TV, nao Crown TV inatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Mimi naitwa LATY, niko na Rick aka hivi aka yako ni ipi ile?
Yeah. Si ni Rick hiyo ya unataka AK gani mimi?
Lile refu jina.
Kisalala san. Yeah.
Niko na Rick.
AK Baba Didas. Una mtoto.
Okay, mimi bwana bado sina mtoto, lakini weekend yangu waga naitumia kwa kunywa Godba, bia namba 1 kabisa kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania, na hii inapatikana kwenye maduka yote ya uzayo vinywaji baridi na vinywaji hivi ni vinywaji moto, vinywaji moto na
Vinywaji moto. Vinywaji moto, vinywaji baridi, kwa sababu Goldberg ukinywa ikiwa ya moto ni nzuri, lakini pia hata ukinywa ikiwa ya baridi pia nayo ni nzuri. Kwa hiyo ni kinywaji ambacho unaweza ukakinywa katika mazingira yoyote na bado ukaenjoy vizuri, hakuna mahangover wala chochote kile.
Yeah. Mimi mara nyingi napenda ikiwaga ya baridi, sijui kwa nini. Yaani ikiwa ya baridi kuna vibe fulani ambalo nalipata mostly nikiwa niko nyumbani, especially weekend. Wewe usitake kujua ni vibe gani.
Weekend yako unapataga vibe, najua vibe lako unapataga vipi.
Okay, lakini vile
Tunajua sisi wadau.
majirani ni watu wabaya sana, lakini vile vile asante kwa Mtash Motors, wauzaji magari kabisa kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Gari ya Riki kama unaionaga hivi leo ulichukuaga Mtash?
Mtashi ndio kila kitu.
You see, gari ya Riki Mtashi, gari yangu nayo itakuwa ya Mtashi.
Mtashi.
Lakini vile vile Webline Computer, wauzaji wa vifaa vyote vya elektroniki pamoja na kompyuta. Okay, Riki, nimekuambia concerning issue ya wasanii.
Yeah.
Sasa hivi tumeona wasanii wakifungua media, obvious wanakuwa na radio station, lakini wanataka kwenda na TV station, lakini wanapoanza radio station wanakuwa kama wanapima joto hivi, watu watapokeaje, watu watavibe vipi. Lakini ukipita kwenye page ya Crown FM sasa hivi ama Crown Media, utakutana na hii post imeandikwa imewashika.
Imewashika wakiwa wanamaanisha kwamba jambo limewashika watu au imewashika imewashwa.
Yaani imewashika. Sasa hapa inabidi bwana Ali tu
Unakumbuka hashtag ya Wasafi, tumewasha.
ilikuwa tu oh my god, Wasafi walikuwa tumewasha.
Tumewasha.
Sawa, imekwambia imewashika.
Imewashika.
Na story imewashika bwana, inaelezwa kwamba wiki hii hapa ambako tukio linatokea tarehe 13 Ijumaa, kuna vitu vikubwa vinaenda kufanywa na King pale Crown.
Yeah.
Kimojawapo nimedokezwa
Na mafaili ya ndani kwamba mfalme ana jambo lake.
mafaili ya ndani ya mfalme bwana anaenda kuwasha mitambo ya TV sasa hivi. Kwa hiyo sio tu kuwaona kwenye kusikia kwenye radio wanaonekana kule digital, basi hata kwenye TV wanaenda kuonekana. Lakini apart from that pia huenda pia Ali akawa na chochote kitu cha kufanya ama kuongea na mashabiki zake, ukizingatia mara ya mwisho Ali apart from kuwa na media, ilikuwa ni event ya album yake, eh? So ni muda mrefu kidogo watu wanataka kujua. Na sasa hivi bwana, uzuri ni kwamba pale Kings vitu vingi vinapelekwa Crownini, yani kama ilivyo Wasafi, event yao yoyote ile,
Yeah, okay. Yeah. Sasa itakuwa haina maana kwa sababu unajua lebo ina wasanii wakubwa.
okay,
As media ikiwa inaanza ni vizuri kuwatumia hizo brand katika kuhakikisha kwamba unapata mtelezo. Kwa hiyo wasanii wa lebo wanapata mtelezo kwenye media na media pia inapata mtelezo wa kwenye nini? Wa kwa wasanii husika.
kwa kwenye wasanii wake.
Instead ya kulipa wasanii au kuinvite na mambo kuwa mengi, ukimchukua tu Alikiba mwenyewe anatosha kuwa package ya kuita watu au ya kuinfluence watu watazame hiyo exclusivity ambayo wanakuwa wameiandaa.
Mi nikajua katika hii imewashika apart from TV, maybe ile collab ya Mbosso pamoja na Abdukiba ndio ikawa labda ndo tunafanyiwa preview pale tuone.
Sasa kama ni hivyo, ingeposti lebo ya Kings Music. Yaani as media house kuposti vile ni mambo yanahusu. Wote kalini mbona media house inahusika na hiyo.
Lakini sometimes media house ikibeba jambo lako linaweza likafanya hili jambo lionekane la sehemu fulani, lakini kumbe ni la pale. Nitakurudisha nyuma. Miss Tanzania ikifanyikaga mostly tunaonaga ST Bongo wanavyoishikilia hadi zawadi.
Yeah.
Unaweza ukasema jamani, hawa sio the look ambao wanafanya Miss Tanzania, lakini unakuta ST Bongo wanaishikilia. Lakini apart from that, Kuna matukio mengi msanii akiwa anayafanya, media inakuwa kama partner. Jay Melody alivyokuwa anazindua album yake, tuliona Clouds the way ambapo ina support, ilianzisha challenge mule mule ndani. You see? Kwa hiyo inawezekana pia kwenye imewashika, labda Abdu Kiba anaamua kutushika baada ya muda mrefu kutoa ngoma kama solo artist, na ukaribu wa Abdu Kiba na baadhi ya wasanii wa WCB kidogo umekuwa ukiweka kama utata, inakuwaje bla zako yuko huku wewe yuko huku, lakini we see tumeona kwamba hivi nadhani majuzi hivi, siku kama sio leo ama jana usiku wa kuamkia leo, Mbosso ameposti yuko studio na Abdu Kiba.
Okay. Kuna kitu kimoja mimi nimekiona ukiachana na hayo mambo yote. Nimeona discussion pia kuhusiana na swala la tumewashika.
Imewashika.
Imewashika.
Sio tu
Nimeona watu wanaanza kuhusiana. Unajua Wasafi Festival inafanyika tarehe 14 Ruangwa. Sasa Jumamosi na Ijumaa inafanyika hiyo ambayo inasemekana kwamba wanawasha mitambo ya TV.
Jumamosi. Yeah. Clown. What if?
Maneno yanakuja, it's like kama Alikiba anataka kumuondolea upepo Diamond
Ndio nataka nikwambie what if
au Wasafi, au tuseme Crown Media wanataka kuiondolea upepo Wasafi Media kwa sababu Wasafi Festival ipo chini ya Wasafi Media.
media na imewashika iko chini ya inayoongozwa na huku Wasafi na yeah.
Yes, kwa hiyo au pengine chini ya Crown Media na Alikiba ambao hawa ni rivals kibiashara. Kwa hiyo watu wamekuwa na tafsiri kuhisi kwamba huenda ikawa ni competition kama kawaida, kuondoleana upepo.
Lakini ndio maana yani hii imewashika hii. I wish, yani kwanza tukio limekuja Jumatatu, ni leo Jumatatu vup ghafla. Alafu ukizingatia Jumamosi tu sio Wasafi, Jumamosi pia Nandy ana jambo lake kule Mwanza.
Nandy Festival, yeah.
Ya Nandy Festival. Kwa hiyo utaona kama ni Ijumaa, obvious we know hili tukio litaenda mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo ni tarehe 14.
Of course itakuwa hivyo.
Yeah, haya, tarehe 14 kuna Alikiba, tarehe 14 kuna Diamond, tarehe 14 kuna Nandy. Wewe una jambo lako tarehe 14 unataka ufanye nini? Imekushika. Utajua wewe unafanya nini?
Kwa aliyeshikwa ni nani?
Mimi nimesema na uzuri ukiangalia sasa hivi, Crown wenyewe hivi karibuni waliposti kujipongeza the way numbers zinavyoongezeka kwenye social media zao, na Crown ilizinduliwa tu rasmi mwaka huu mwezi wa 3, kipindi cha mwezi wa Ramadhani kama sijakosea.
Yeah.
Pale Kiba pale mwenyewe alitangaza kufungua media house yake, lakini radio yenyewe iliwashwa Julai. Ya, na kipindi ambacho kilichelewa ni kile cha jirani ambacho anafanya Mwijaku, Liama pamoja na Mariam Kitosi.
Hivi vipindi vimejaa asubuhi mpaka jioni?
Cha alfajiri hawana bado. Sijui ndio imewashika.
Bado? Lakini kwa tetesi ambazo mimi nimezipata ni just a TV.
Sasa hivi inaweza ikawa unawasha TV bado kuna vipindi vina miss vya radio.
Yeah. Yeah, inawezekana kabisa. Kwa sababu mbona Wasafi TV iliwashwa mapema sana? Au kumbuka kwamba Wasafi TV haikuchukua muda mrefu sana ikawashwa.
Wasafi wali
Tena ilianzaga Wasafi TV au? Kitu kama hicho.
ilianza FM. Sema TV walikuwa sana hawana vipindi. Waliwasha kwa wakati mmoja nadhani. Tumewasha vyote. Lakini kwenye TV ilikuwa more music. Huku kwenye radio ilikuwa more music pia, lakini wana connect na TV ma DJs. Hata vipindi vya Wasafi TV vimekuwa vikisuasua ama vikichelewa. Mfano kuna vipindi tunavishuhudia vilianza vimekufa, Bartender imeanza imekufa.
Si mhusika aliondoka naye. Sema kabla kuondoka ile tukio lilikuwa ishakufa.
Ishakufa.
Kwa hiyo haina shida.
Kuna kipindi kilikuwa kinafanywa na mdada fulani hivi, bahati mbaya Mungu alimchukua. Kile kipindi nadhani kilienda kikashiftiwa, akawa anafanya Zembwela, sasa hivi Zembwela hafanyi, anafanya mtu mwingine. Kwa hiyo bado nadhani bado kwenye TV pia, hata kama Crown wanaenda kuwasha TV, inabidi
Competition bado ipo wazi kwenye TV.
iko wazi kwenye TV.
Yaani mfano mimi nikizungumzia kama Wasafi Media upande wa digital, kwangu mimi naipa namba 1 kwa Tanzania.
Yeah. Yeah, wako yeah.
Sio muongo, nisipindishe.
Yeah, wako vizuri.
Kwenye upande wa mainstream industry, kwenye upande wa digital, Wasafi Media mimi naipa namba 1.
Na uzuri
Mimi binafsi. Kuanzia quality nazungumzia kwenye video, kuanzia kwenye picha za kawaida, sawa, wakienda kupiga picha, lakini pia hata Wasafi wakipata coverage, wakienda kufanya coverage kwenye matukio mbalimbali, you can feel kwamba kweli coverage inafanyika.
videos. Yeah. Hey, event yako ni noma. Yeah.
Lakini pia niseme tu hivyo, kwenye digital kwa sasa Wasafi kwa muda ambao wamekuja kwenye game baada ya miaka 5, Mainstream industry sasa hivi wameshawapita, lakini
Sasa hivi wana subscriber milioni 4 na yeah.
ndio base yao. Mimi naweza nikasema Wasafi Media base yao kubwa ipo kwenye digital. Hata ukija kwenye radio na TV, vipindi vya kwenye radio ambavyo naweza kusema vinaenda sana kwenye Wasafi,
Sport Arena kile cha asubuhi,
cha asubuhi, Dida wako vizuri, Mashamsham kiko vizuri sana.
Dida Mashamsham, yeah.
Ukija kipindi cha kina Baba Levo jana na leo, si ndio, kiko vizuri sana.
Jana na leo, yeah.
Hivi ni vipindi vitatu ambavyo, na Diva pia nayo iko vizuri. Kwa hiyo ni vipindi vinne ambavyo vinafanya vizuri Wasafi FM.
Yeah. Yeah.
Wasafi TV bado haijawa strong kama vile ambavyo Wasafi FM ilivyo au Wasafi
Wasafi TV kipindi ambacho naona watu wengi waga wanakitolea macho ni kile cha Motown Sanya kama sikosei.
hicho.
Hivi ni kweli?
Hivi ni kweli ambacho kimsingi nacho kinabebwa sana na digital.
Nini? Yes, na kwa sababu ya content ambazo wanazifanya.
Yes.
Ndio nilikuwa na
Lakini pia hata kipindi cha Wasafi TV ambacho kilikuwa kinafanya vizuri sasa hivi kimekufa, Big Sunday Live, Big Sunday Live ni kipindi ambacho kiuhalisia kilikuwa kinafanya vizuri sana.
Big Five Sunday, Big Five, Big Sunday, yeah. Kile kilikuwa kipindi
Yani upande wa TVs kwa Bongo mainstream, Bartender nacho kiko vizuri sana.
na bartender. Yeah.
Kwa hiyo bado kuna room kama Crown FM, Crown TV itaanzishwa, bado kuna room kubwa ya kupenetrate kwenye upande mzima wa TV.
Yeah. Lakini
Sawa, lakini kwenye upande wa FM Wasafi wako vizuri, bado baba zao wapo wakubwa ambao wanafanya vizuri pia, japokuwa ukizungumzia kama
no. Yeah. Kuna vipindi.
Clouds kwenye vipindi vya radio Tanzania hii, yo man, wako vizuri sana.
Yeah. Mi nadhani pia tunaona Wasafi ni wazuri mostly kwenye digital kwa sababu wako na Gen Z, eh? Wanaitwa Gen Z.
Ni kujua biashara yako inataka nini na wewe unataka nini.
Inataka nini? Yes, yani nadhani hiyo ndo kitu ambacho media nyingi nao naona zinaanza kuteka.
Wewe mfano ukiangalia Wasafi wana timu ya watu wengi, lakini pia hata kwenye kazi huwezi kukuta content ya Wasafi tukashoot na simu hivi aba iwe emergency sana. Lakini kuna media mpaka leo ni media kubwa, content zao coverage show ni ya kwako, si ndio?
Huyo mwanao anashutiga anaunganisha vipande.
Mimi no, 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 no. No, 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 binafsi mimi huwa naumia. Ngoja, binafsi mimi huwa naumia. Mainstream media event ni ya kwako, wewe ndiye sponsor na kila kitu, coverage yote ni ya kwako.
Yeah.
Client unampelekea video za kwenye simu. Oh, hatukatai simu ni nzuri, lakini kuna quality fulani unaimiss. Okay, utakuta labda mfano kwenye radio wanachukua content za radio bado zimeshutiwa na simu, sauti inatumika sauti ya kwenye simu ya nje. Wasafi huwezi kukuta vitu kama hivyo. Yaani 90% ya Wasafi kwenye digital wamejiestablish vizuri. That is, hatuwezi kupitisha maneno.
Na mi nakumbuka kuna mtu aliniambiaga ukifanya kazi digital kwanza inabidi uwe sharp, lakini si tu kuwa sharp, kila kitu kinachoenda kwenye digital jifikirie wewe kwanza. Ndio tunashuti simu na simu, je, kina quality?
Ukiangalia watu hawana bando.
Haya, mfano unadai simu yangu mimi sawa, ina ungekuwa wewe media yako ungekubali? Yani sawa, picha inaonekana hata kama ndo Alikiba, Alikiba gani mweusi vile. Hii ilisababisha baadhi ya wasanii pia wao wanakataa kushutiwa na simu kwa sababu ya quality. Mimi nachodhani nao Crown wanachotakiwa kuangalia, moja, wanaenda kwenye ulimwengu wa TV, space ipo kubwa.
Sema tena kwenye digital wako vizuri kwenye quality.
Kwenye quality wanajitahidi.
Wako vizuri kwangu.
Sema mimi najiulizaga wao wanaweka logo katikati vile.
Sasa si.
Kwenye so there are some content kwa hitaji hivyo. Kuna content ukiangalia ni the way unavyosemaga wewe pale Ricky, tayari nyuma kuna bango la Rick Media, unaweka logo ya Rick Media tena hapa. Mimi nachodhani Crown sasa hivi wanaenda kuwasha TV in case it that waangalie madhaifu ya TV station. Vipindi vya saa 12 vingi vinafanana TV zote. Yaani ukifungulia Wasafi saa 12 unajua ni nini. Clouds TV saa 12 unajua ni nini. East Africa saa 12 unajua ni nini. Haina hiyo kubisha. Nadhani watafutie upepo mwingine ambao Gen Z wanauhitaji. Na tusiwe wabishi bwana. Sasa hivi ukihitaji watu ambao wako click the finger.
We Gen Z au nini?
Millennial.
Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na LATTY, anaitwa Lati. Behind the camera my man KB.
Alafu kuna mtu sound engineer. Tuna msikana wetu wa mchongo hapa ofisini. Ndio sound engineer wetu bwana. Fanyaje? Bye bye.